Imefika. Eh?
Sema shiriki kijanja uweze kupata mkwanja.
Eh, Kabisa kabisa.
Sasa yote ni lazima uwe na kodi ya Dondoka Mtaa.
Kweli.
Kodi ni ndogo tu, kwa maana ni 103.3. Hiyo ndio kodi pekee ambayo itakufanya wewe uweze kuchangamana, uweze kujua yale yote ambayo yanapatikana kwenye mtaa. Kwa hiyo tunadondokea mitaa ya Swaswa. Ni moja kati ya mitaa ambayo ina historia nzuri kwa wale ambao wanajihusisha na mambo ya maji safi na maji taka, nadhani wanaelewa tunapozungumzia Swaswa. Kwa hiyo ni mtaa ambao umebeba thamani kubwa kwa mkoa wa Dodoma, kwa maana usafi ambao unapatikana Dodoma ni kwa sababu ya eneo zima la Swaswa, lakini bado ukiachana eneo kubwa la Swaswa kubeba dhamana ya usafi mkubwa ama usafi wote unaopatikana kwenye jiji la Dodoma, basi hata mazingira ya fursa, kwa maana kuna madereva bodaboda Swaswa wapo, na ni moja kati ya mitaa ambayo ina abiria wengi kuliko wote. Niliwahi kufanya tafiti yangu kuhusu usafiri wa daladala, kwa maana ni sehemu gani ambayo imekuwa na watu wengi, basi kwa Dodoma hii eneo la Swaswa lina walaji wengi kwenye biashara ya namna hiyo. Kwa ukiangalia hayo mazingira, Swaswa inaweza ikawa na tafsiri kubwa ya mkoa mzima wa Dodoma. Kwa tunavyoenda kudondoka mtaa kwenye mtaa wa Swaswa, basi ujue fursa ziko nyingi na ziko wazi. Sasa usikae mbali na kipaza ama usikae mbali na frequency ama kodi ya 103.3 ili uweze kuendelea kujua mengi kuhusu kodi ya mtaa ambayo itakuwa ni hapo Swaswa.
Na umegusia hapo ishu ya mabodaboda bwana. Unajua sasa hivi kuna mtindo, baadhi ya kina dada wengi tuna tabia ya kusema nina boda wangu. Boda wangu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tutavigusa kwa msimu huu wa Dondoka Mtaa, lakini pia bila kusahau wale wakina mama ambao ni mabingwa, wapishi mahodari wa kupika chapati, chapati zile za kuhesabika, chapati ya kuchambuka. Pia ni miongoni mwa sehemu ambazo tutagusia pia, lakini kwa wale wa kijiweni pale, watu wa kunywa kahawa, tutashare nao, tutakunywa kahawa pamoja huku tukipiga stori mbili tatu kuhusiana na mengi ambayo yanapatikana pale maeneo ya Swaswa. Kwa hiyo nikusihi tu usiondoke pembeni ya redio yako kufahamu mengi kuhusiana na Dondoka Mtaa kwa mwaka huu wa 2024. Hii ni C Sports ya 103.3, mwamuzi wa mchezo Umu Omar Kombo yupo hapa, Musa Mtewele. Ukomo wetu ni saa 3 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. E bana, studioni hapa tupo na ugeni, na ukisikia ugeni kwenye C Sports ujue tunazungumza mengi yanayotuhusu sisi wana michezo. Niko na ugeni kwa kweli. Kwa heshima na taadhima, wanasemaga ladies first, wanasemaga hivyo, lakini leo mimi napendekeza tuanze na kaka. Karibu kwa jina lako kwanza na cheo chako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hassan Jalala. Mimi ni katibu msaidizi wa tawi la Yanga Mafia. Lakini leo hii hapa nimekuja kama mwenyeji wa wageni wangu ambaye pia natokea katika ofisi ya mbunge wa jimbo la Mafia ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Mheshimiwa KS Omar Juma Kipanga.
Sawa. Mmetuletea nini leo kwenye C Sports?
Leo katika C Sports mimi nimekuja kama mwenyeji kama nilivyotangaza hapo awali. Nimekuja na wageni wangu ambao wanatokea katika jimbo la Mafia ambao wao wenyewe wanaweza kujieleza zaidi kwamba ni akina nani na wanazungumzia nini leo.
Sawa, dada, karibu hapo kwa jina lako, cheo chako, alafu tuambie ni taarifa gani ambayo leo wanamichezo wanapaswa kuisikia popote pale ambapo sasa hivi wametune 103.3, kituo bora cha matangazo hapa Dodoma.
Ya, kwa majina naitwa Jacqueline Ernest Mangesho. Natokea kisiwa cha Mafia na wilaya ya Mafia, mkoa wa Pwani. Ni mkurugenzi wa asasi inaitwa My Street Fest ambayo inapatikana kisiwani humo, kata ya Kilindoni na mtaa wa Kilindoni. Na kuhusiana na C-Sport leo tumekuja na habari kwamba Mafia pia hatupo nyuma, hasa kwenye hii project au asasi ya My Street Fest, nikimaanisha kwamba nasi hatupo nyuma katika kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki katika michezo. Sio tu vijana, hata wazazi wao, watoto wadogo pia na hata wazee, kwa sababu michezo ndio inayounganisha jamii. Jamii yani, kupitia michezo tunapunguza mambo mengi yanayotokea katika jamii yetu, kama mnavyoona maisha sasa hivi jinsi yalivyo. Kwa hiyo kupitia michezo basi My Street Fest inafanya watu wanakuwa pamoja, wanakuwa kitu kimoja, kuanzia watoto wadogo wanaokimbia mpaka wazee.
Okay.
Ndio.
Ndio vitu vikubwa ambavyo vinapatikana kwenye hiyo My Street Fest.
Yaani michezo ni sehemu ya iko ambacho tunakifanya ndani ya My Street Fest. Kwa mfano kama unavyoweza kuona, ndugu mtangazaji, tumetembea kutoka Mafia kuja Dodoma kwa ajili ya tour, yani kwa ajili ya study tour, lakini tukasema hapana, sio tu study tour, lakini pia michezo ndo kila kitu.
Kwa hiyo tukajitahidi pamoja na kwamba tumezunguka, tumeenda bungeni, tumeenda Chuo Kikuu cha Dodoma, tumeenda hospitali kuu ya Benjamin Mkapa, tumeenda kwenye mashamba ya mizabibu, lakini tukasema hapana, michezo lazima vijana wetu waingie kwenye michezo, wafahamiane na vijana wenzao, wapimane uwezo kati ya Mafia na Dodoma wapi. Lakini ndio hivyo kama ilivyokuwa.
Na michezo ipi?
Sawa.
Michezo ni michezo tofauti yetu, kwa sababu inakuwa mambo ni mengi kidogo. Vijana wa kiume, watoto wa kike wapo, lakini wanajificha, yaani wana ile kwamba wanaogopa ogopa. Kwa hiyo tumejaribu kucheza michezo, tuleta michezo yao kama hiyo handball na netball, lakini bado mwitikio bado haujakuwa. Hiyo ni kwenye asasi yangu, lakini kwa upande wa Mafia inshallah, michezo iko vizuri kwa upande wa
Na muda gani mpaka sasa?
Kwenye asasi yangu au yetu naweza nikasema kwa Mafia imeanza 2020.
2020, tafsiri yake ni miaka 4 sasa.
Yes, miaka 4. Hiyo ni kwa kisiwa cha Mafia. Ndio.
Kwenye taasisi michezo ni watoto wanafanya kwa kujifurahisha au taasisi inatumika kama sehemu ya kuwatengeneza na kuwapatia platform ili waendelee mbele wenyewe?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza naweza nikasema kitu ambacho kiliweza kunikutanisha mimi na My Street Fest. Kama nilivyosema, My Street Fest ni community development project ambayo ipo kwa ajili ya kusaidia jamii. Kilichofanya mimi nimeingia Mafia kwa mara ya kwanza na kukutana na watoto ilikuwa ni swala la michezo. Watu wanapenda michezo, hasa kule Mafia michezo nadhani ndo mahali pake. Na Mafia ndo kuna watoto wengi. Kwa hiyo michezo ndo mahali pake. Kwa mimi nilikutana na vijana wa Mafia kupitia michezo. Na nia yangu hasa sawa ni kwamba natamani waweze kufika mbali kwenye hiyo swala la michezo, kwamba waweze kutambua vipaji vyao, kwamba wanapenda nini, mwisho wa siku waweze kufika mbali. Lakini kwa nia dhati kabisa ni kwamba michezo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwafanya vijana waweze kuwa pamoja. Vijana wanazurura, wanakuwa, wanatapakaa. Kwa hiyo na ukiangalia katika ukanda wa pwani, watoto yani wazazi na watoto bado familia hazijakaa vizuri. Kwa hiyo michezo inafanya mtoto baada ya kwenda kucheza popote, akaingia baa, akatokea kule, akaingia pwani, akatokea kule, basi mwisho wa siku unamkuta. Kwa hiyo mzazi anajua kabisa kama mtoto yupo My Street Fest, basi atakuwa yupo kwenye kiwanja fulani, yani yuko maeneo ya pale, kuliko mtoto ambaye hajajiunga, mzazi wake hana, yani hayuko katika upeo wa macho yake. Yes, lakini tunapenda kwamba katika, kwa sababu vijana wetu wanakuwa chini yetu, waweze kufika mbali.
Sawa. Pengine labda ni mafanikio gani ambayo mmeyapata tangu mwaka 2020 mpaka hivi sasa kwenye sekta ya michezo? Pengine kuna baadhi ya watoto ambao wamepata wadhamini wakachukuliwa wakapelekwa nje ya nchi kwa ajili ya kukuza vipaji vyao na vitu vingine kama hivyo.
Okay, mafanikio ya My Street kupitia michezo yamekuwa makubwa kama nilivyosema awali ya kwamba vijana uzurulaji wamepunguza. Unaona, kujiunga kwenye makundi mabaya wamepunguza sana, ila tunatamani kwa sababu Mafia wanacheza mpira sana.
Sawa, ni ugumu kiasi gani ama urahisi kiasi gani na changamoto ambazo unakumbana nazo kwa wazazi? Kwa maana nikiangalia vijana ni wadogo, umetoka nao mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, palikuwa na ugumu kiasi gani kushawishi wazazi waweze kukubali ukaondoka nao mpaka kufika nao hapa Dodoma?
Ndugu mtangazaji, naweza nikasema ugumu unaenda nyuma ya negative, unaona, kwa sababu ishu ya swala la usafiri kuja Mafia kwa upande wa asasi yangu tulianza mipango tokea mwezi wa 12. Wa Mafia wanafanya shughuli ndogo ndogo za baharini, ukiachana na wale wakubwa ambao wanafanya shughuli za utalii. Kwa hiyo ni kwamba unamwambia mzazi ukiweka 200 ndani ya miezi 6 kijana wako tunasafiri naye, lakini mzazi hana imani kwa sababu yeye anajua kwamba akipata ile hela let's say kama anasukuma chapati, anasuka, anavua, anaona kwamba ile hela yani hawezi kuweka 200. Kwa hiyo utakuta mwezi wa kwanza unakatika. Mafia ikifika mwezi wa Ramadhani, sikukuu, wanasherehekea karibia mwezi mzima. Unaona, kwa hiyo ile pesa yote nakwambia hapana, tunasherehekea. Kwa hiyo inapofika wakati wa safari, wewe unakwambia mimi sina hela. Na ukiangalia kwamba hela wanazo, wanavua wale, wavuvi wana pesa sana, lakini anakwambia mimi hela sina. Unaona, lakini mtoto ukimwangalia Ana nia.
Ana nia.
Na sio tu kwamba ana nia, kuna vitu vya kawaida mtu anafanya, anakuonyesha mada, mimi nafanya hiki, mada mimi nataka kuwa hiki. Mzazi kwa sababu mwenyewe mzazi hakuwahi kupata nafasi ya kuwa na maisha hayo, hawezi kuelewa. Mzazi anawaza aende kwenye shughuli zake hizo za tunasema nini hizo za tunaita nini zile za lese sio vigodoro sio nini, kuna zile shughuli zile za pwani ambazo zinakuwa zinafanyika. Kwa mzazi anakuwa bado hana. Kwa hiyo ilikuwa ishu kubwa sana Kuweza kumshauri mzazi, lakini unakuja kuona kwamba kuna watu ambao nilishiriki nao wakakubali, wakatoa hizo pesa wale, na kuna baadhi kati ya watoto 50 ambao mimi ninao kama watoto watano hivi, wazazi wasema Jackson, tunakupa nusu ya pesa. Kwa hiyo wazazi wengine waliona, ah, bwana watoto wanaenda, na watoto mwingine anakaza, mama, mimi nataka niende mama. Kwa utakuta mzazi ile pointi ya mwisho kwamba tunaondoka na meli leo usiku, mtoto anakimbia, mada, mimi nina hela, unauliza hela umetoa wapi? Unaona, na hiyo umeuliza kitu ambacho ni very sensitive, kwa sababu kuna watoto wengine unauliza hela umetoa wapi, mzazi anakwambia mimi hela sijampa. Unaweza ukaona jinsi alivyokuwa, yani alivyokuwa na changamoto hapo kati, lakini Mafia ni changamoto, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kupitia mitoko tukirudi, watu wamejifunza vitu vingi sana. Huko wapi wamejifunza. Kwa nadhani wakirudi wale watoto ambao wazazi ambao hawakuruhusu watoto wao kwenda, nadhani yani watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema kipindi kijacho singependa mwanangu aweze kukosa.
Kaka, karibu kwa jina lako hapo na chuo chako, alafu tuzungumze mengineyo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Sylvester Andre James, ni kocha wa asasi ya MSF ambayo inapatikana wilayani Mafia mkoani Pwani.
Hongera kocha kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya kwa vijana. Pengine kwa mwaka huu wa 2024 mmeshapita mikoa mingapi mpaka hii leo tunawaona hapa Dodoma?
Kwa mwaka huu tumepita mkoa mmoja tu Dodoma kimichezo, iko hivyo, na tumefanikiwa kufika hapa siku mbili zilizopita, na kwa bahati nzuri jana tulipata mchezo wa kirafiki na wenyeji wetu hapa Dodoma, vijana kutoka akademi ya Mlezi, na pia niliongea na CEO wa asasi yetu kwamba tutafutie timu nzuri ili tuweze kujichallenge ipasavyo.
Nimeshapata.
Huyu ana
Timu imeshapata. Kwa sababu pia nami ni mkurugenzi wa akademi ya Paloma. Kwa mechi imeshapata.
Basi safi sana.
Na hao ndo mabingwa wa under 17 kwa mkoa huu mara mbili mfululizo. Na ni mabingwa, ni kaimu bingwa kwa maana nafasi ya pili kwenye under 20. Kwa hiyo tuna category zote kuanzia miaka 7 mpaka miaka 20. Kwa tayari timu imeshapata. Karibuni sana.
Limeisha hilo. Kocha, matarajio ni yapi kwa vijana hao wenye umri mdogo kweli?
Matarajio yangu ni kwamba kuhakikisha kwamba nawanoa vijana katika namna ambapo yani tunaweza kuibua vipaji vyao, maana vijana wana vipaji, lakini sasa tunawaandaa ili waweze kuonekana sio tu Mafia, nje ya Mafia, I mean kitaifa na kimataifa pia. Lakini pia ni furaha yetu kuandaa vijana haya katika ulimwengu wa kimichezo. Malengo ni mengi, lakini pia tuna target kwamba tuunde kijana wa Tanzania ambaye ana positive attitude kuhusiana na michezo, kwa sababu michezo tu sio burudani tu, lakini pia ni ajira. Lakini pia kupitia michezo tunaamini inatumika kama mbinu moja ya kudumisha amani na usalama nchini. Kwa hiyo kwa mfano vijana wamekuja hapa, wamecheza Dodoma, wameshirikiana na wenzao, wameongea vizuri, lakini pia kwenye michezo kuna kitu tunaita discipline. Tunawaandaa pia kwamba michezo ni nidhamu, michezo ni nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ni wimbo wetu sana kwenye maisha yetu ya kimichezo, kwa sababu bila nidhamu huwezi kufika popote. Kwa kupitia hivyo tunaamini pia tunaenda kwa vijana wazuri kwenye upande wa michezo, lakini pia hata kwenye maisha yao baadaye, maana itafika wakati watapumzika kucheza ili wengine pia wachukue nafasi. Asante.
Sawa, kulingana na changamoto ambazo amezungumza madam hapo kwa wazazi kuwa na ugumu wa kutoa pesa kwa watoto inapofika swala la kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, pengine huko mbeleni hamjawaza labda kuwa na kituo ambacho mtawachukua watoto wote na kuwa nao pale?
Hilo wazo lipo na lakini pia kwa sababu mitazamo ya wazazi kuelekea mambo haya ya michezo ni mitazamo yao ni mibaya sana. Iko hivyo, maana na kila sababu ya kusema kweli. Kwa hiyo na ndio maana hata kiongozi wetu ameamua kuandaa hatua moja, tuje hapa Dodoma, watu watalii hapa na pale, lakini pia watoto wacheze. Kwa hiyo kitendo cha kutoka Mafia kuja hapa Dodoma, maana yake pia hili ni somo. Kwa hiyo maana yake uongozi wetu wa asasi hii hautaki tukuongea, unataka kufanya, kwa sababu binadamu wengi ambao wanaamini kwa kuona na sio tu maongezi, kwa sababu kuongea sio kufanya.
Kweli.
Kwa hiyo mambo yetu ambayo tunayafanya kwenda hapa na pale, na pia nadhani huu ni mwanzo tu. Safari nyingi zinakuja, hatua nyingi za michezo zinakuja. Iko hivyo, na naamini wazazi wataelewa baada ya kuona, kwa sababu pia kama unavyoona tumekuja na afisa habari wetu hapo ambaye anatoka wilayani Mafia. Kwa hiyo kwa kile tunachokifanya tuna update kule kwamba leo tumepita hapa, tumepita hapa, tumepita hapa. Kwa hiyo mzazi akishaona be interested, lakini pia atamuonesha na mwingine na mwingine. Mwisho wa picha, ile negative mindset ya wazazi wa Mafia kuelekea michezo na shughuli zingine za kiasasi itakaa pembeni, na naamini watakuwa wadau wakubwa sana na watatushika mkono leo, kesho na siku zingine pia.
Sawa, nikiwatazama vijana ni vijana wadogo, ni vijana ambao wanaonyesha kabisa bado ni wanafunzi. Wanajigawa vipi muda wa kukaa nyumbani kusoma, lakini pia muda wa kuja kituoni kwa ajili ya kufanya mazoezi?
Sawa sawa. Kwanza hii asasi ya MSF kwamba tukiachana na michezo tu, pia kuna sessions za kielimu pia. Kwa mfano mimi binafsi, tukiacha tu kocha professional, I'm a teacher.
Okay, hongera.
Mwalimu na bachelor degree, nimehitimu hapo UDOM 2019. Kwa maana yake tunafundisha michezo na pia tunafundisha pia elimu dunia.
Hongera.
Kwa hiyo maana yake tunaheshimu ratiba zao, na ndio maana kwa mfano kutazama leo hii, huu ni mwezi wa sita, vijana wapo likizo. Kwa hiyo na likizo yao inaisha Ehe, wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Kwa maana yake tarehe 1 mwezi wa saba mwaka huu wanarudi shuleni kwa ajili ya kuanza muhula wa pili. Kwa mfano kuna baadhi wengine wanafunzi ambao tumekuja nao wanatokea shule binafsi pale Mafia inaitwa St Joseph. Wao walikuwa kwenye programu ya tuition. Kwa hiyo tuition yao imechukua wiki 3. Kwa hiyo ilipoisha tu, imeisha tarehe 21, ilipoisha na sisi ndo tukaanza safari yetu. Kwa hiyo tumeheshimu kile alichokuwa anakifanya. Kwa maana yake sio tunaheshimu tu ratiba za kawaida za shule, lakini pia hata ratiba za ziada za shule, kwa sababu shuleni kunakuwa na aina mbili kuu za shughuli ambazo zinafanywa. Kuna curricular activities na extra curricular activities. Kwa hiyo tunaheshimu ratiba za shule, lakini pia na ratiba ziada za kishule. Kwa hiyo vijana wapo mikono salama.
Sawa, amezungumza madam hapo kwamba mpaka sasa ni vijana takriban 50 ndio ambao mpo nao. Malengo ilikuwa ni kupata vijana 50 au bado mnaendelea kupokea? Naamini 103.3 inasikilizwa sana, pengine kuna ambaye amesikia hivi sasa na amevutiwa kumleta mtoto wake. Kuna ukomo wa watoto ama bado mnaendelea kuchukua wengine?
Lengo tupate vijana wengi zaidi, kwa sababu vijana wote ni wa kwetu na wote wanahitaji malezi yetu ili waweze kufikia ndoto zao kimichezo na kwenye upande mwingine pia. Kwa sisi tupo hapa kusapoti vijana wote, sio tu wa Kimafia, yaani hata vijana wote Tanzania pia. Kwa mfano kuna baadhi ya wachezaji wetu wanatokea Dar es Salaam, unaona? Kwa maana yake tunaifanya Mafia kama ni kituo chetu kwa sasa, lakini main target ni vijana wote wa Tanzania. Kwa hiyo ni ya kwetu wote, kwa hatuna limitation kwenye swala la idadi ya vijana ambao tunahitaji kwenye asasi yetu.
Chochote kile ambacho unatamani kukizungumza?
Okay. Mimi napenda niongee na vijana wote wa Tanzania. Michezo ndio kila kitu. Michezo hudumisha amani, michezo ni ajira, michezo ni furaha. Kwa hivyo, kwa hiyo wana kila sababu watilie maanani michezo yetu. Kwa mfano football, sio tu football, lakini pia hata pool table, hata cricket, tennis, iko hivyo. Na ndio maana kwa mfano kwa upande wa primary kule kuna masomo mapya hapo. Miongoni mwa masomo mapya ambayo yamebeen introduced pia kuna sports and arts. Huu ni ushahidi kwamba michezo ndio kila kitu. Asante.
Tuje kwako madam. Umezungumzia hapo kwamba kwa jinsia kike kidogo kumekuwa na changamoto kwa wazazi pia kuwa na dhana mbaya. Pengine wito wako kwa wazazi kuhusiana na hiki ambacho mnakifanya, kwa maana ni kitu kizuri kwa watoto wenye vipaji, wanakuza vipaji vyao na huenda kesho na kesho kutwa wakaonekana wakatoka hata nje ya mipaka ya Tanzania. Wito kwa wazazi ambao wana watoto wanatamani kuja, lakini vizuizi imekuwa ni dhana potofu ama mfumo dume bado umewatawala baadhi ya familia.
Sawa. Actually, nachoweza kuambia wazazi ni kwamba wafikirie vizuri kabisa. Wao yamkini hawakupata hii nafasi ama hawakupata uelewa, ni maisha jinsi ambavyo yalivyokuwa huko zamani, lakini wanapaswa kuelewa kwamba maisha yamebadilika. Kuna wimbi kubwa la watoto sasa hivi ambao wanalalamikia wazazi wao kwamba waliwanyima fursa ya kuwa vile ambavyo walipaswa kuwa. Unaona, kwa hiyo wazazi sio tu wa Mafia, ukanda wa pwani wote na hata wazazi wa kisasa wa sasa hivi wanatakiwa kuelewa kwamba hiyo ilikuwa ni zamani. Sasa hivi kwa mtoto wa kike ameshaweza kujitambua kwamba mimi napenda hiki, mimi napenda karate, mimi napenda football, mimi napenda kitu gani. Naomba tuwaruhusu watoto wawe vile wanavyotaka kuwa. Ili upo chini ya uangalizi wako, unaweza ukaona kwamba anaenda wapi, anaenda kuishirikisha na nani, amekuaga, amerudi saa ngapi. Nadhani hivyo ndio vitu ambavyo vya kuvizingatia. Huyo mdada ambaye umemshikilia sasa hivi ndio baadaye wako, ndio baadaye wako. Ukiweza kumkatalia sasa hivi, baadaye akija kufanikiwa, watoto wengi waga wanasema hapana, mimi hukunishika mkono, mimi sikushiki mkono. Kwa hiyo naomba kwamba waweze kuwapa hiyo nafasi, lakini pia watoto wa kike wasiogope Wengi wana ile kwamba siwezi kuichanganya shule ya kiume, siwezi kufanya hivi, nitaonekanaje? Unaona, mimi ni labda ni dini safi na nini. Hapana, ingia, vaa nguo zako za heshima ambazo zinapaswa, kama zinakupa urahisi ukiwa uwanjani, vaa kitu gani, kwa sababu huwezi jua unapofanya vile nani atakuona, au huwezi jua ukifanya vile baadaye utakuja kumsaidia nani huko mbele. Kwa hiyo ninaomba wazazi na pia tusiwashawishi tu watoto kwamba, kwa sababu kuna zile shule ambazo mtoto anaona kwamba mama ameenda sijui kwenye kigodoro, mama sijui ameenda kwenye shughuli gani, anatamani, asitamani basi kuwa kama wewe jinsi ambavyo unaenda huko unarudi usiku unafanya nini. Hapana, aweze kutamani kuwa positive, yani afanye vizuri zaidi yako. Ndio.
Sawa, mimi nakushukuru. Tumalize hapo, mwenyeji wa wageni wetu hii leo, lolote la kumalizia?
Mimi la kumalizia tu nizungumze ya wazazi na walezi wa watoto hawa na hususan na wananchi wa jimbo la Mafia, niwaambie kwamba hii safari ya hii timu iliyokuja ipo katika mikono salama ya mbunge wao ndugu Omari Juma Kipanga ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Yeye kwa kiasi kikubwa ameichukua nafasi ya hawa kuwepo huku kwa upande wa huku Dodoma, malazi na shughuli zote ambazo anazifanya huku. Mheshimiwa Omari Juma Kipanga ambaye ni mbunge wa Mafia ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia amehusika kwa 100%. Amehakikisha usalama wao upo na niwahakikishie wazazi wa watoto waliokuja huku usalama ni mkubwa mno. Mimi kama mwakilishi wa mbunge katika eneo hili la Dodoma niwahakikishie wazazi kwamba watoto wao katika mikono salama.
Sawa, sisi tunawashukuru sana, na kama bado mtaendelea kusalia Dodoma hapa, tutazidi kukutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa mmefikia ama mmepata mafanikio kiasi gani. Saa 2:30 kwa saa za Afrika Mashariki tunarejea hivi punde. Mwanamichezo na msikilizaji wa kituo bora cha matangazo.